Nikaenda polisi kaonyesha klipu moja, ile klipu ilikuwa na dakika kama 5 hivi. Niliongea mambo mengi sana ambayo niyarudia tena hapa. Nikasema, nikakuta wananchi wanasema hatumtaki Mama Samia Suluhu Hassan, tuna ugomvi naye. Nikauliza kwa nini hamtaki? Wakasema tuna ugomvi naye. Mimi nauliza tu, nauliza mna ugomvi naye wa nini? Wakasema maisha magumu. Na ninyi hapo mnasemaje? Maisha marahisi magumu. Wananchi wakasema maisha ni magumu. Sasa mimi nikaamua kuwapa ripoti ya asili sana kwenye mambo yangu ya uchungaji. Nikamwambia Mama Samia Suluhu Hassan amekataliwa na Mungu. Narudia tena hapa nikiwa Singida mjini. Huwezi ukaingilia maongezi yangu na Mungu. Mimi ni askofu, naongeaga na Mungu, ameniambia Mama Samia Suluhu Hassan 2025 hatoboi. Sasa kama hayo ndio uchochezi, watufunge maaskofu na mashehe wote ambao tunaongeaga na Mwenyezi Mungu. Mambo hayo niliyosema, ninyi mtathibitisha sio muda mrefu. Kwa nini atumia nguvu kubwa sana sana amekataliwa na Mungu? Mambo ya kwanza utaona anakosea kosea tu, ndio maana juzi, ilikuwa jana nafikiri, wakatangaza mpaka marehemu ameteuliwa kuwa mkuu, si mkurugenzi wa wilaya ya Kilolo, marehemu. Huko sio kataliwa na Mungu huko. Na uteuliwa mpaka marehemu ni katabu ikoje sasa? Yaani hamna habari kwamba na marehemu alishafariki, asubizikwa, mnampa tena nafasi. Hii si hatari. Mimi namwambia Nchimbi, sisi sio wachochezi. Tungekuwa baya ndugu zangu, ninyi wananchi wa Singida, mna ndugu yenu Lissu yuko hapa, sio? Amefanywa kuwa mlemavu wa maisha. Kwa mlemavu nini? Gari ile pale imejaa risasi. Mmesha kupiga mtu nyie?
Bado.
Mnaweza kufanya hata vita?
Bado.
Hii si uvumilivu. Nchimbi hili alisemei, anatafuta maneno yangu. Nitetee kidogo Chadema. Chadema ina vidole hivi, sio? Sio hivyo? Ishara ya amani duniani kote. Lakini Chama cha Mapinduzi kwenye bendera yake ina alama za shari. Ina bendera, ina nyundo na ina jembe. Maslahi ya nini kwenye bendera? Mimi nikisema jembe